Siku hiyo ambayo utakayokuja, naomba ufanye juu chini, mimi unijie na mchumba wa Kigogo. Shachoka ya maisha, bora niko lazi mwanangu nikaishi hata uko Mpwapwa.
Mama.
Mashavu utakuja kuniua.
Ah, mama bwana, usingizi gani huo? Embu amka. Mimi idao nimepewa kabisa huko ilo kombe hili. Nimepewa, nimeambiwa ujipake kabla jua halijachomoza. Haya, mjua ndo kama ule.
Shavu mbona gubu wewe? Yaani wewe kaa bibi yako akia Mungu. Da! Mama kweli nimemzaa.
Ah, shika. Fungulia kabisa.
We bibie, we hebu kata kwanza, nitakupigia, ngoja niangalie sinema. Baadaye tutaongea.
Kibla wapi sasa?
Mtume makubwa. Waliosoma chuo leo kibla hawapajui.
Wewe si ulijitapa wewe umemaliza juzuu. Hivi humu ndani aliyesoma chuo nani? Zaidi ya huyo Amadi na Chiko, labda na mimi kiduchu. Jamani. Ah. Ah. Yaani watu wengine wote tia maji tia maji. We tukae. Tukae. Kamwambie baba yako. Huyu mtoto wake akija kugeuka chura au jiwe, asitulaumu sisi hatumo. Na hayo maradhi yake yasiyotibika hayo, isipokuwa mwezi wa Ramadhani tu, mwezi mtukufu.
Mashavu mshika mimi tena situmii maana naona makelele. Yaani wachawi washaamka hapa kuna kitakachofanyika.
Asa mama, utumiki vipi? Unasikiliza wale?
Asitusikilize hiyo vipi?
Yaani kama naona mtu anavyoenda kugeuka chula nongo humu ndani.
Mama, nakusubiria wewe hivyo.
Sasa Mashavu kibla wapi?
Sijui huko, sijui huko. Huko.
Astaghfirullah, wewe sio kiba kwa rudi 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 huku. Rudi, acha kumkufuru Mungu bwana wewe.
Jamani hebu tuliane kwanza Mashavu bwana. Kibla wapi sije kababuka bure bwana. Ah, bwana mshika bwana hizi dawa za kuja na masaiti ya kugeukia huku huku hapo kote haifanyi kazi.